Watu washindane katika mambo ya kheri. Leo inakuwaje? Kijana anasema nimepiga 3 bila. 3 bila, ukifikiria hayo ni maana kwamba kamchukua mtoto wa watu wa kike kenda kumfanyia, anasema 3 bila, na anakula zile dawa mnaziita Viagra, mnaziita Viagra, na tunazijua sisi, mnaziita Viagra.
Vijana, ili mupate nguvu, ili mupate ushindi katika dhambi, ili mpate ushindi katika zinaa. Nakwambieni vijana, hayo mambo mjue mnajitafutia mashaka, hayo mambo mjue mnajitafutia mashaka, ndio mtapofika katika hali, maana uzee sasa hivi hakufika, si aghalabu sana sasa kufika uzee. Kwa maisha tunavyoyatumia kufika uzee si aghalabu sana, kwa sababu kitendo cha kuyatumia maisha vibaya basi, au kutumia maisha kwa njia ya dhambi, basi ni kupelekea afya kuimaliza kabisa, kuipelekea afya kuimaliza kabisa. Utayaita mauti muda bado, kujidhulumu ipo, utayaita mauti muda bado. Leo mtu anasema bwana Mungu ndio ukishanijalia mie kufa. Kama Mungu kakuandikia ufe kwa ulevi, utakufa kwa ulevi. Nasema nani maneno? Hivi Mungu akuandikie maalum wewe na mimi ukafe kwenye ulevi? Akuandikia sasa. Na wengine akawaandikia wafe kwenye kheri. Ina maana Mwenyezi Mungu anachagua upendeleo. Uchague mwenyewe bwana, imma shakira wa imma kafura, ama unataka utashukuru ama utakufuru. Sasa leo ukimthibitikia kufuru mpaka anakufa kwenye kufuru, alafu anasema mimi kama Mungu ashaniteua nife huko kwenye kufuru, nitakufa kwenye kufuru baba. Kama nyie mmechaguliwa mkafe misikitini, nendeni mkafe misikitini huko. Alafu bwana jiona yeye kasema neno zuri sana, kasema jambo zuri sana. Watu warejee bwana, turejee kwa Mwenyezi Mungu bwana, ndio kilichobakia. Hakuna mzaha mzaha, lazima watu tuwe na kosi kubwa sana ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tembea katika ardhi utaona wale ambao wamekadhibisha ni namna gani tumewafanya, na wakati mwingine kama hawajafanywa jambo, lakini nenda ukatembee utaone maasi yanapofanywa kinamna gani katika miji, hata kama hujawaona walivyofanywa, lakini hakuna ambaye atafanya maasi halafu aachiwe. Hakuna atakayefanya maasi halafu akaachiwa. Lazima kuna ile kuachiwa achiwa, kama kupuruziwa ile, wanaachiwa watu kama wanapuruziwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa wale ambao wameuza imani, maana leo mtu anafika kuuza imani, kila anachouza anaona watu hakitoki, kila anachouza anaona hakitoki, mwisho wake mtu anauza imani yake.